Shabrazak bana, mimi nimefurahi, nimewatembelea, nimeenjoy, tumepiga story. Tumefurahi, tulikuwa tuna mama kidogo. By the way, wewe ulikuwa busy. Majukumu yalikuwa mengi.
Kwanza umetu surprise.
Tumewa surprise kidogo. Siku moja moja sio mbaya.
Wewe familia bwana.
Mimi wewe familia najua, ila mara nyingi nikikupigia simu sio unakuwa uko busy.
Mimi namba yako sikuisave. Wewe najuaga paparazzi.
Kwani
Miyeyusho.
wewe utajua tumeanza miisho yetu tena.
Eh, jamaa wewe miyeyusho.
Okay. Basi mimi nikuage ndugu yangu. Mimi sina mengi. By the way, haya mambo mengine nadhani utakuwa umewajibia wabongo. Watanzania. Unajua Watanzania wanakuwa na vitu vingi eh.
Of course, of course, of course, of course. Mimi nachoomba tu kuna watu tusaidiwe kulindiwa imani zetu.
Ah, okay.
Maneno mengi huwa yanaharibu imani za watu. Kuna watu, kuna wakati unakuta kweli waliwahi kuwa wauni kwenye vitu fulani, nafika time meza inabadilika, wasirudishwe kule kwa sababu ya maneno.
Ah.
You understand? Alafu na baadhi ya matukio huwa yalishapitaga. Mtu akiamua kubadilisha baadhi ya vitu sio healthy kumwongelea yaliyopita. Kwa hiyo maneno hayo tuyaacheni, tuangalie positive things, kazi, maisha, biashara, love and all that.
Kuna watu unahisi labda pengine wanafanya hivyo kuchafua wewe na Diva ama kuchafua ndoa yako.
Hapana, hawafanyi kwa sababu ya Diva, hawafanyi kwa sababu yangu mimi, hawafanyi kwa sababu ya ndoa yangu. Shetani huwa anamuinda mtu mwenye Mungu. Hii ni shetani tu shekhe, hamna chochote. Anajua these people are strong, wakikaa kwa Mungu hawa nitakosa wafuasi wawili, kwa lazima apitishe mitihani yake. Kwa sisi watu wa imani tunasema huyu ni shetani tu, hapa anajaribu kuwachokonoa watu wa Mungu, nothing else. Iaminike hivyo.
Watu wakasema oh, kwa voice note hizi hii ndoa basi ndo bye bye.
Hapana, Mungu yuko na sisi na inshallah atazidi kuwepo na sisi, maisha yatakuwa na salama tu.
Hizi voice note zilivyoenda kwenye mitandao labda pengine zikuathiri kisaikolojia, labda unajua kuna zile unakutana huko Instagram Imani, si ndio?
Yeah.
Unakutana na hivi vitu hata kama sio kwa Mange Kimambi. Najua account ya Mange Kimambi sijui kama umeifollow ama hujaifollow.
No.
Hujaifollow.
Mimi si follow account yote.
Lakini unakutana na tags, si ndio?
To skip. Hebu tuende kwenye swali lenyewe. Sitaki kutaja huyu mtu. Tuende kwenye swali lenyewe, eh?
Ila labda zilikuathiri kwa namna moja au nyingine.
Psychologically, mimi na moyo na akili, ni mtu. Kuna vitu vinakuattack, vinakuteteresha. Lakini ninachoamini hakuna mtu amewahi kumuuzi mtu. Ni the way wewe unavyopokea vitu. Kuna mtu anaweza kaongea kitu kwa utani, ukikipokea vibaya kitakuathiri kichwani. Kuna mtu anaweza akaongea tusi, ukilichukua vizuri halikuathiri kichwani, ukiwa mtu positive. Kwa hiyo yaliyotokea yote, yatakayotokea yote, yaliyowahi kutokea nyuma kote, unavyoyapokea ndo yatakavyokuathiri ama yatapita na upepo. Kwa hiyo mimi nilichukulia kama challenge.
Okay.
Hizi ni changamoto za kila siku. Ziliwahi kutokea, ziliwahi kutokea na zimetokea. It's a challenge. Nikapokea in a positive way, nipo kwenye mswala na swali. That's it.
Vikitokea hivi mke wako kitu cha kwanza kumwambia wewe unamwambia nini?
Zamani nilikuwa na hulka ya kukimbia, kuacha matatizo yapite, afu tutarudi tunakaa chini tunaongea.
Ndio narudi.
Lakini baada ya kubadilisha mfumo wangu wa maisha kwenye kila kitu, naposikia kuna kitu the same day the same night, tutakaa chini na kuongea the same time.
Okay.
Yani huwa siachi masaa 24 yapite siku hizi.
Okay.
Yeah, yani kokote alipo tutakwenda, tutakutana naye, tutakaa chini, tutaongea. Kwa hiyo hata ilivyotokea nilikuwa kwenye shughuli zangu za kiofisi, nilipomaliza straight up nikaja hapa, tukakaa chini tukaongea, na alhamdulillah alikuisha salama.
Okay. Na ukapiga kabisa goti, mke wangu bana nisamehe, haya vitu labda pengine vina uongo.
Unajua
Unasema alikuwa analia?
Yeah, he was crying. I was like, can I talk to you?
Ah, ni kweli alikuwa analia shewa.
no.
Ah.
No, you said, can I talk to you? And I was like, I don't want to talk to you ever again.
Iko hivi.
He was like, please listen to me, nisikilize.
Mambo
You see ulivyokuwa pale romantic, na hapo anajifanya sio romantic hapo.
yakishatokea na yakishatatuliwa, hulka ya kibinadamu midamu yameshatatuliwa na wawili, hayana faida kwenda kwa watu, na haswa ukishakuwa mtu mzima, kuna vitu vinapaswa vibaki pale. Umeoa?
Bado.
Kuja ukioa utaelewa kitu. Mambo yako wewe na mke wako ya ndani, mlikoseana, mliombana msamaha kiadabu na kiheshima, kama Mtanzania, kama Mwafrika au kama mtu mwenye uelewa tu, mwenye hekima, ni vizuri akae kwako ndani.
Kwa kutunza heshima ya watu waliokuzunguka, heshima yako, watoto wako na kadhalika. Kwa sababu hivi vitu vinabaki kwenye interview.
Yeah, kabisa.
Miaka 100, 200 vinabaki. Mimi na watoto baadaye wamekuwa watu wazima, watoto wangu wanakuja kuangalia interview, kuna vitu wakivisikia ambavyo vina roll hapa havi make sense. Lakini kinacho make sense ni kwamba shida ilitokea ikatatuka. Hilo ndo la msingi. Ilitatukaje? Alikwenda nani? Alilia vipi? Doesn't make sense. Yalitokea yaliyotokea, tukayasuluhisha. Barabara imenyoka.
Okay.
Yaani yule ndo katika ndoa anajiita mwamba taifa. Akija nyumbani mwamba taifa.
Sasa si mambo ya nyumbani.
Akija nyumbani he's very romantic.
Ah, huyu si daktari wa mapenzi.
Akija nyumbani ukimkasirikia anaanza kukubembeleza, anakuambia maneno matamu.
Bana Share Brother bana, mimi nashukuru bana, mimi na nimeenjoy. Next time nadhani tutukaribisha tuje tu siku nyingine tunakuja kula, sio kwa ajili ya interview.
Of course, of course, kabisa kabisa kabisa.
Si ndivyo Diva?
Kweli mnaweza leni wewe
Ukaribisho unakuja next week Jumaa Alhamisi ijayo tuna jambo Magomeni kubwa sana.
Ah, okay.
Tutakaribishana pale.
Mambo mengi eh?
Tutakula pale, tutapiga stora na nini.
Nachoma nyama kidogo.
Tutafanya kitu pale Magomeni alafu itakuwa kheri ya kifamilia fulani hivi.
Okay.
na yeye ni family, anakutetea huyo rafiki yako huyo.
Ya, kwa hiyo
Aha, Diva, mimi nimeenjoy, tumepiga story but mimi nataka nikuage sasa. Tumalize malize kabisa vya mwisho mwisho alafu mimi niondoke zangu eh.
Na mimi mwenyewe si nilikwambia naondoka ondoka.
Mwenyewe si unaenda kwenye mishemishe zako, unaenda kazini.
Naenda kwenye kipindi cha Lovey Dovey.
Yeah.
Yes.
Napendaga sana kwanza show yako. Mimi ni moja kati ya mashabiki zako na kusikilizaga yani.
Thank you so much.
Hongera.
Thank you. Yaani kuna vitu vingi vinakuja for the show.
Okay.
We are having a TV show ambayo itakuwa ni Lovey Dovey Dinner,
Okay.
hosting celebrities here and there. Babe, punguza sauti. Hosting celebrities here and there. So kuna vitu vingi sana vinakuja for 2024.
Okay.
Tumejipanga, tumeshapanga na Nelly, tumepanga na management. I told them and I want something very like unique wakati show. Yani kuna some tuna remodel like the show like that.
Okay. Diva, watu wanasema kwamba mara nyingi Diva akiwa nyumbani all the time amependeza, amewaka. Yani
Navaga madera mbona sometimes. Navaga madera vizuri. Sema tu ulivyonikuta nilikuwa pia nataka nitoke.
Yeah, sure.
Kuna harusi ya Salma Dakota. That Salma Dakota, I do remember alinichangia. She was there for me wakati nafunga ndoa, ile harusi sherehe. Kwa nataka nikamnunulie zawadi, probably vyombo vya ndani.
Harusi yake lini?
Na kwa sababu najua size yake, mwili wake. This weekend ndio inafanyika sherehe kubwa.
Okay.
So yes. That's why I was about to go out, ndo umenikuta hapa nishajipodoa, lakini nakaaga ovyo ovyo.
Ah, kweli sometimes unakaa ovyo bila makeup.
Kabisa with no makeup whatever, huwa nakaa ovyo kabisa.
Unapenda chain eh?
Yes, napenda accessories. Na ndio maana nimefikiria kufungua bridal. Umeona kile chumba, umeona kuna mavitu vitu. Nina magauni tayari mpaka sasa hivi matano naongezea, nafikiri mwezi wa 12 nafungua bridal, duka la nguo za harusi na accessories za harusi, nguo za harusi za Kiislamu, za Kikristo, kwa sababu mimi nimetokea familia ya Kikristo, ndugu zangu karibia wote wa Kristo na marafiki zangu wengi ni Waislamu. Kwa pia they told me then just balance huku na huko. So yes.
Okay. Hiyo cheni ya WCB vipi tena?
It's a Wasafi babe. Mimi niko nafanya kazi Wasafi. Hapa nimemvaa bosi wangu.
Alikuletea nani, Diamond au?
Hapana, it was a gift from this guy. Alitoka Marekani akaniambia I have something for you. Ndo akaniletea. Sijui kaitengeneza mwenyewe, I don't know.
Diamond ameisha kuwa nao umevaa hiyo?
No, I don't think kama amewahi kuniona nimevaa.
Ah, okay.
Hajawahi kuniona nimevaa hiyo.
Sawa, sorry kidogo nakuuliza vitu ambavyo pia havikuhusu. Kama utakuwa willing pia kunijibu itakuwa sio mbaya, kama itakuwa jambo la busara pia ukinijibu vile vile.
Sinakupa exclusive sawa, uliza.
Yes. Okay. Sawa, tumeona bosi wako alienda kwenye tuzo za Trace.
Ah, akafanya bonge moja la performance.
By the way, hilo mimi nimpongeze pia bosi wako, lakini pia nimpongeze pia kuna another side.
Na wenyewe nampongeza. Ipi?
Amebeba watoto wake.
Ah, watoto wetu.
Wamependeza sana, wameshine.
Sana. Tifa amekuwa binti, amekuwa haraka. Kweli tunazeeka. Unajua kesho kesho kutwa mimi naanza, yani nilivyoona muona vile she's so grown, I was like, damn man, we getting old. You know, yeah, watoto wake naona wote.
Sawa, kwenye hilo hilo najua wewe ni rafiki mkubwa kabisa wa Hamisa, lakini pia bosi wako yupo na unampenda na Kama utakuwa willing kidogo, huwa inakukata kuona namna ambavyo, sorry, ndio maana nimesema ukiwa willing kuyajibu.
Maswala ya uchonganishi hayo. Mimi seriously no, la mimi I don't want to talk about it. Anything related to family matters, I don't want to talk about it. It's not my, no, sio my business.
Okay.
I don't want to jump into it. I love them both equally. So that's it. Mengine no, I so I don't want to talk about it.
Okay.
For real, yeah. Alafu me, my boss, wajua I put him first. I love him a lot. So
Naelewa.
hivi uliona Davido alivyokuwa, he was all over him. Yeah, Davido was all over my boss.
Yeah. Alimpa hug moja kubwa sana.
My boss is a star. Watu wakawa wanasema Davido shobo sijui nini kamsho kweli, lakini he was all over him. I love that. I love the chemistry. I wish wafanye tena nyimbo nyingine.
Okay. Watoto wa Diamond wameingia kama mastaa pale, wana V.
Sio kama ni mastar.
Hapo.
Wale ni mastar, yani mastar. Wanasema I know a star when I see one. Nani wale ni mastar. Familia yake Diamond tusikatae, ni ya kistar sana. Wanasema his Midas touch, akigusa kitu kinageuka kuwa dhahabu. Yeah, so man, yule mtoto wake wa mwisho last born is very cute, man. He is really really a star.
Nasibu Junior.
Nasib Junior, yeah, Nilan and Tifar. Sijamwona tu pale ndugu yangu Bile Baba, mtaalam fundi majumba, na mimi mwenyewe Diva Dangote nilikuwa sipo pale.
Mzee kujipenyeza.
But yo man, wale watoto ni master. I wish kungekuwa na reality TV show. Ndio tunaona Netflix, but I wish ingekuwa yao wenyewe.
Okay.
Ingekuwa most watched. I don't know why. I don't know if they ever thought of it. Like mfano kwa Wasafi TV wangeweka show ya watoto wake.
Yeah.
We would end up watching. I would apparently iwe kama like a Disney fulani.
Wewe upate nafasi. Hujapata nafasi ya kukaa na bosi wako Diamond ukamshauri kitu kama hicho?
Naongea naye mambo yangu hasa nikitaka hela
Mambo ya maokoto.
maokoto, na najua napenda hela au nikita na mwenyewe ananiambia nakutumia, sema kitu kingine, what else do you really want? Naongea naye kuhusu show yangu ya Lovey Dovey, jinsi ya kuongeza a lot of things, kwa sababu I really need the show not to be kama show za kibongo bongo kawaida, na hiyo level tushapita.
Okay.
I want to have one-on-one interviews ambazo ni exclusive outside the studio. I want to have events, waleta wakina Brandy, Boyz II Men. Hayo ndo mambo naongea naye. Yani Diva Media ninavyoposti posti Instagram, those are things like I'm more focused on work, unajua. Mimi ndio maana hata pale unauza mambo ya kupika, si mambo ya mume, not my thing. I'm more focused on work. Ndio maana hata saa nyingine ukimwongelea Mange, I'm like naelewa what she's doing. Saa nyingine you gotta focus on what really inakupa hela. Yeah, lakini in a positive way, not in a way ambayo you hurt others. I don't care who's
Ila Diva sasa hivi umezoea mambo haya, eh?
Yeah, nimezoea, lakini I don't, kuna siku nikubadilikia. Nikwambia sitaki kutrend kwa sababu my parents, I mean upande wa vijijini huko, babu, like people in the family, saa nyingine they don't really like that.
Nakumbuka.
For real. They're like, yani mbona unafanyaga vitu vingine vya maana, they're not putting you there. Why are they putting you kwenye vitu ambavyo havikuhusu? Sababu kama a man doing whatever the fuck that he is doing, why am I being involved? Why am I the target? Watu wanataka umaarufu kupitia jina langu.
Okay.
That one I don't really like. Ndio maana nakuwaga mkali mno. Lakini if you do things positive way, I'm good with it. Hata kuwekwa na mademu wa mjini wa shamba shamba, I don't want that. Kwa sababu mimi my life is not there. You know me. Yani mimi hata uko club siendi. Yani mi ni mtu wa ndani, nafanya sana kazi, I do my own shit, like. So I don't really like to be on the spotlight. Though anasema the spotlight is inevitable, but I don't really like that. To me that is not important. Wanasema important, important, important.
Okay. Diva mwenye lake.
To me that's not really important. Like there's a lot to do and being kuwekwa kwenye mambo negative, umbea umbea, sijui mtu kafumaniwa, sijui mchepuko, sijui mtu kafanya, it's really none of my business. Lakini ukiniweka mimi Diva kama mimi, maisha yangu mwenyewe personally bila kumuinvolve mtu mwingine, I don't have any problem with that. Tena naweza nikakupa content na kwamba njoo tu shoot come, lakini tena ukianza kuniweka sura yangu kaunganisha picha, that one I don't really like. Yani mambo ya watu wengine being involved with me, like I don't really like, kwa sababu sasa inafika kipindi una tatizo na mtu atafuta kiki, mara mtu atakuleta story sijui za kudaiwa, mara madeni, mtu anakuja na story ambayo saa nyingine watu hawajui wanaipeleka, au mtu sijui atakuja kuposti sijui like vitu vya mwanaume, mimi havinihusu au mambo yake, I don't want to be involved.
Seriously, I even told him if the things keep on happening like that, it's gonna keep on happening. It's not something that I really want. It's not good for my brand.
Okay.
Ndio maana hapa katikati nimetembeza sana barua za wanasheria kuhusu watu. Ah, mwanangu, nimetembeza barua kama zote. Niliingia cost, lakini I wanted to protect my brand kwa sababu mimi ombe ombe au mimi unisaidie.
Ah, mmemalizana lakini.
No, mtu akiniandika au akaniongelea kwenye show yake anavyojua yeye, I have a very good lawyer. I have a very good lawyer. Kama mtu anataka interview, ask me for it. Ask me for it.
Okay.
Hey, tumemaliza au bado?
La mwisho ile hapa. Bana, hili swali nilisema nikiondoka hapa bila kuuliza nitakuwa sijitendee haki, au sio?
Utaumwa.
Lini kabisa exclusive utatupa kutuonyesha mjengo wako?
Very very soon, kwa sababu unakamilika na nataka nianze kuinvest hela nijenge studio apartment, kwa sababu nataka niinvest hizi kwenye Airbnb business. So very very soon, yani ni very beautiful house. That is really the house of my dreams. Na sikuijenga hivyo haraka haraka, kidogo kidogo sana, naenda taratibu taratibu sana, kwa sababu unajua responsibilities nyingi. Mtu anaweza kusema una mtoto, responsibilities za nini? I take care of watu, kuna watu nahudumia kwenye familia, fanya kazi za watoto yatima, saa nyingine naingia mfukoni sana ili shughuli zangu ziende. Pia nataka in the future niingie kwenye siasa.
Ah, una mpango wa siasa?
Nataka in the future, yes, na mpango wa kuingia kwenye siasa.
Una tuseme mambo ya kugombea gombea ubunge na nini?
So yeah, taenda kwetu Tanga kugombania ubunge, kwa lazima niingie kwenye siasa. So lazima kuna investment nyingine nizifanye. Yes, kuna investment nyingine lazima nizifanye.
Okay.
Kwa hiyo yani mjengo utakuja, nitaonyesha you guys, it is a very beautiful house. Nimejenga kwa muda mrefu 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 mno, na hata ikiisha sidhani kama I'm gonna go live there. Nataka niifanye kia kibiashara ili at least nifanye nyingine, nikija kuzeeka huko na kuwa kidogo na vitu, kwa sababu mimi ni self made, mimi najitegemea na huwa namwomba Mungu, naambia Mwenyezi Mungu, naomba nisiumwe, sababu nikiumwa yani everything ita stop. Ndio na ndugu zangu nje, is it nje ya nchi, nchi za nje, yeah, they're always like there, but hey man, mimi ni one man army, wanasema jeshi la mtu mmoja.
Nchi za nje. Mtu mmoja.
So Mwenyezi Mungu namshukuru sana na namuombaga every day. I pray more than what unavyo imagine.
Okay.
Wakati wa kumwomba Mungu, no wig, no makeup, no whatever, like it's just me and God. Na mimi sipendi kuomba Mungu watu wanione. I don't want show off. I just want to talk to my God. That's it.
Okay, sawa. Diva, la mwisho kabisa ila hapa tumalize kabisa, ni kuage mimi niondoke zangu. Ni kwa wewe nikuache ukafanya mishemishe zako za lavidavyo kwa maisha endelee.
Maisha endelee.
Sawa. Tulikuwa tunabishana juzi na washikaji kama unavyojua, kwa tunakaga na washikaji zetu wakina Vido, wakina Riki, wakina Ali nini, Almandro. Tulikuwa tunabishana mtangazaji gani Bongo analipwa mshahara mrefu, yani watu oh, Maulidi, oh Diva, sijui na nini na nini, oh sijui
Kuhusu nini? Mtangazaji anayelipwa hela nyingi sana Tanzania, we both know it's Maulid Kitenge.
Ah, okay.
Yes, we both know that it's Maulid Kitenge.
Wakawa nakutaja na wewe sijui.
Mimi mwenyewe I'm getting paid a lot kwa sababu pia mimi nachukua sana hela kwa Diamond. Kuna siku nilimpigia Chiara nikamwambia nahitaji milioni 6 za haraka.
Kwenye mshahara huo au nje ya mshahara?
Nikamwambia nahitaji milioni 6 za haraka, nina vitu nataka kufanya. Akaniambia okay, write a letter. I did not even write a letter. I called Fumbe, nikamwambia Fumbe, I need 6 million. Akaniambia sasa si mmoja tu hapo kwa Bigi. Kamwambia I know, ngoja nimpigie. Nikampigia, he was in Uganda shooting with Ghetto Kids. So akaniambia I'm shooting with Ghetto Kids, how much do you want? Sasa baada ya kusema 6 million nikapandisha mbele, nikamwambia 10 million.
Mwamala ukachezea au?
Yeah. Akaniambia tena I wish I could show you. Akaniambia tayari. Kipi kingine unataka?
Okay.
Sasa nilikuwa nataka kubadilisha gari yangu, nikasema sijui nimwambie mtaka nibadilishe gari yangu hapa. Sema sasa mimi sio mtu wa tamaa.
Okay.
Yeah, kwa kile nilichokitaka ndo nilichomwambia pale. That's it. Yeah.
Okay.
Okay, thanks. Mimi nimefurahi, nimefika nyumbani kwako, nimeenjoy. Abdulrazak amejificha huko chumbani sasa.
Bora hata ajifiche, anaoga, anaswali saa 2, anafanya hizo swala zake kumwomba Mungu amsamehe madhambi yake.
Ah, okay. Okay.
Yeah, from there ananipeleka ofisini.
No, eti Mazambia. Ah, okay. Kumbe anakuwa na kudrive sometimes.
You wanna say bye?
Bana, tumepiga story stuff, lakini pia tumepiga tour ambayo pia inaonyesha uhalisia wa maisha ambayo pia Diva the Boss na mume wake wanaishi hapa. Of course wamefunguka vitu vingi sana ambavyo behind me na wewe tulikuwa tuvijui. Sasa tumevicatch vizuri. Roger Mastory sana sana Danson TK next time pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.